Papa Francisko anamkumbuka Malkia na utumishi wake bila kuchoka kwa wema. Papa ametoa salamu za rambirambi huku akiwahakikishia kusali kwa ajili ya roho ya Malkia na kwa ajili ya majukumu yaliyo juu ambayo mfalme mpya Charles wa tatu anatakiwa. Akihutubia vijana wa Kristo wa madhehebu mbalimbali waliochagua kwenda nchini Marekani katika mchakato wa imani uliopendekezwa na jumuiya katika kuvuka, Baba Mtakatifu Francisko amebainisha kuwa upendo una nguvu zaidi ya migawanyiko. Katika telegramu yake, Papa Francisko aliyomwandikia Charles wa tatu, mfalme mpya wa Uingereza na Walles, kufuatia na kifo cha mama yake kilichotokea siku ya Alhamisi jioni tarehe 8 Septemba 2022, kwamba nimehuzunishwa sana na taarifa za kifo cha mtukufu Malkia Elizabeth wa pili, na kwa maana hiyo ninatoa rambirambi za dhati kwa mtukufu, wanafamilia ya kifalme, watu wa Uingereza na jumuiya ya madola. Papa Francisko akiendelea amebainisha, kwa moyo ninaungana na wale wote wanaoomboleza kwa ajili ya kifo chake, kumwombea apate pumziko la milele marehemu Malkia na kutoa heshima kwa maisha yake ya utumishi wake bila kuchoka kwa ajili ya manufaa ya taifa na jumuiya ya madola, kwa mfano wake wa kujitolea na uwajibu, kwa ushuhuda wake thabiti wa imani katika Yesu Kristo na tumaini lake thabiti katika ahadi zake, kwa kumkabidhi roho yake kwa wema wa rehema ya Baba yetu wa mbinguni. Baba Mtakatifu ameongeza, ninakuhakikishia mkuu mpya maombi yangu kwamba Mungu Mwenyezi atakutegemeza kwa neema yake isiyoyumba wakati sasa unachukua majukumu yako ya juu kama mfalme. Na kwako wewe na wote wanaohifadhi kumbukumbu za marehemu mama yako, naomba wingi wa baraka za kimungu kama ahadi ya faraja na nguvu katika Bwana. Baba Mtakatifu amehitimisha salamu zake za rambirambi. Hata hivyo, katika historia ya Elizabeth wa pili, katika maisha yake marefu alikutana na Papa watano. Alizaliwa mwaka 1926. Elizabeth Alexandra Mary alipanda kiti cha enzi mwaka 1953 akiwa na umri wa miaka 25 tu, baada ya kifo cha baba yake Mfalme George wa sita. Alikuja Vatikani kwa mara ya kwanza mnamo 1951 kama Malkia Elizabeth wa pili, na mnamo 1961 akiwa na mme wake Mfalme Philip wa Edinburgh ambaye alikuwa amefunga ndoa mnamo mwaka 1947 walikutana na Papa Yohane wa 23. Kuwepo kwake mjini Vatikani Papa Roncalli, yaani Yohane wa 23, alithibitisha kama tukio linaloleta sifa kwa njia ya furaha zaidi katika mfululizo wa usindikizwaji wa urafiki ambao unaashiria uhusiano kati ya Uingereza na Vatican. Mwaka 1980 Malkia Elizabeth wa pili alipokutana na Yohane Paulo wa pili, akikumbuka mkutano wa Yohane wa 23 wa mnamo 1961, alizungumzia juu ya urahisi mkubwa na heshima ambayo utukufu wake ulikuwa unabeba uzito wa majukumu yake msingi. Aidha, kwa miaka 18 baadaye Malkia alikuja tena Vatikani mnamo Oktoba kwa ajili ya mkutano wa Papa huyo huyo Yohane Paulo wa pili. Katika hotuba yake alianzia Ulaya hadi duniani kote, akijikita zaidi katika kutazama suala la kufutwa kwa deni la nchi maskini zaidi, na yalikuwa maneno ya shukurani kwa malkia huyo mtukufu kwa miaka mingi na wakati wa mabadiliko makubwa ya utawala, kwa heshima na hisia ya wajibu ambayo imejenga mamilioni ya watu duniani kote, alisema Papa Wojtyla. Mnamo 2010 ulikuwa ni mwaka wa safari ya kitume ya Papa Benedikto wa 16 kwenda Uingereza. Tukio hilo lilihusishwa na kutangazwa kwa mwenye heri Kardinali John Henry Newman ambaye sasa ni mtakatifu. Huko Edinburgh, Scotland, Papa mstaafu Benedikto wa 16 alikutana na Malkia Elizabeth wa pili. Mnamo mwaka 2012 katika hafla ya jubileo ya Diamondi ya enzi yake, Papa mstaafu Benedikto wa 16 alitoa pongezi zake za dhati: umewapa raia wako na ulimwengu wote mfano wa kutia moyo wa kujitolea kwa wajibu na kujitolea kudumisha kanuni za uhuru, haki na demokrasia kwa mjibu wa maono mazuri ya jukumu la mfalme wa Kikristo. Hatimaye mnamo Aprili 2014 Malkia alifanya ziara yake ya kiserikali nchini Italia. Baada ya kukutana na Rais Napolitano wa wakati ule, alikaribishwa mjini Vatikani na Papa Francisko. Ziara yake pia iliambatana na kumbukumbu ya miaka 32 ya kuanza kwa vita vya Falkland, visiwa vinavyojulikana nchini Argentina, na katika siku ya maadhimisho ya jubilei ya Platinus kwa kutawazwa kwa kiti cha enzi na siku ya kuzaliwa kwake miaka 96 malkia huyo. Papa Francisko alimwandikia barua akielezea ukaribu wake kwa njia ya sala ili Mwenyezi Mungu amjalie yeye, wanafamilia ya kifalme na watu wote wa taifa baraka za umoja, ustawi na amani. Raha ya milele umpe Bwana Malkia Elizabeth wa pili, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina.